Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, TikTok, YouTube, Facebook, kote Allykk TV. Namba za simu ni 0765 5590 42, na tukiwa katika mizimu yetu hii ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania, tunaendelea kukupa somo ambalo litakusaidia wewe kutengeneza maisha yako yawe bora sana. Najua watu wengi wanataka utajiri, wanatamani kuwa na fedha, wanatamani kuwa na kipato kikubwa. Sasa utajiri ni kitu cha namna gani? Nini kitakachokufanya wewe uwe tajiri? Hiki ni kitu ambacho kinawaumiza kichwa watu wengi sana, na pia kwa sababu kumekuwa na mihemko mikubwa ya waganga wa tiba za asili walio original na fake. Original ni wachache mno, fake ni wengi sana, pamoja na watu wa viongozi wa kiimani za dini mbalimbali ambao nao wamejiingiza katika soko hilo kwa sababu kila mmoja anatafuta fedha. Lakini kumbuka, wakati wewe unawinda kupata pesa, huyo naye unayemfuata naye anakuwinda wewe kupata pesa. Hapo lazima utumie kichwa chako vizuri. Hiki kichwa chetu hiki kina vitu vinne: kina macho, kina mdomo, kina pua, kina masikio. Hivi vitu vinne ni vitu vitakavyokuwezesha wewe kuwa na akili bora sana au kuwa na akili ya hovyo kabisa. Kile utakachokisikia au utakachokiona, utakachokinusa au utakachokionja au kukisema, tutathibitisha kwamba wewe una akili nzuri au una akili mbovu. Namna gani unaweza kupokea utajiri? Ni nini? Utajiri ni akili yako wewe mwenyewe. Kwenye kichwa chako ndo upo na utajiri wako, na wewe mwenyewe kwenye kichwa chako ndio unafelisha utajiri wako. Kwa namna gani sasa unaweza kuupata utajiri wako, na kwa namna gani sasa unaweza kufeli kuupata utajiri wako? Ndo somo nalokupa hapa. Tuzingatie somo la kwanza. Ili upate utajiri, lazima akili yako wewe kama wewe, akili, mmezoea kusema akili ni nywele, nimewaambia mara nyingi, huo ni ujinga, ni maneno ya wahenga asiyofanya kazi baadhi yake. Lakini akili ni macho, mdomo, pua na masikio. Hivyo ndio vitu tunavyoweza kuviita akili. Sasa namna gani unasikia kutoka kwa watu? Namna gani unanusa harufu mbalimbali? Namna gani unazungumza na kuonja? Na namna gani unaona na kutafakari? Akili yako itafanya kazi katika hizo vitu vinne. Ili uweze kufikia utajiri wako, la kwanza kabisa la kulitenda, ingia chumbani peke yako. Ukiingia katika chumba chako ukiwa peke yako, hakikisha katika kuta zote nne za chumba chako hakuna andishi au picha iliyo ukutani. Iko kitu cha kwanza sasa kabisa. Cha pili, kusiwe na taa kali sana au mwangaza mkali sana. Kuwe na mwangaza hafifu. Kisiwe kiza kinene sana wala kiza kuwe mwangaza mkali, yaani kiza zaidi au mwangaza mkali zaidi, hivyo vitu viwili visiwepo. Kuwe na mwangaza wa kati au hafifu unaokaribia kwenye kiza, kuwe na la mwangaza design hiyo. Kisha sasa fumba macho yako vizuri, vuta taswira yako ya kutumia akili yako, utengeneze maono yako, uyaone wakati umefumba macho. Wewe ni nani? Unataka kufanya nini? Unataka kwenda wapi? Sasa hiki nakiishia hapa kwamba wewe ni nani, unataka kufanya nini, unataka kwenda wapi? Maanake kila mmoja ana ya kwake. Ukishavuta taswira katika lile jambo ambalo unalikusudia wewe ili likakupe mali, ona njia. Kadri unapoona kuna ugumu, ujue huo ni ugumu kweli, na kadri unapoona kuna wepesi, manake huo ni wepesi kweli. Sasa kitu gani kitakufelisha baada ya kuona hili, ukivuta taswira kwenye kile unachotaka kufanya? Labda niongeze mfano.
Tuchukuliwe ni mfanya biashara wa biashara fulani, umefumba macho yako, umevuta taswira nzuri, ila unajiona kwenye biashara kama kuna ugumu ile biashara wateja kuifuata, ujue huo ni ukweli. Ukiona kama kuna wepesi mno wa biashara wateja kuifuata biashara yako, ujue huo ni ukweli. Ukiona kuna mizengo ya aina fulani, sasa ipo inayoepukika, yani kabla kwenye biashara, katikati ya biashara, kama unahisi labda bidhaa hiyo utaipata kwa shida, au kama kuna mitihani ya aina yoyote ile unayoipitia, wakati umefumba macho yako, kumbuka hilo, huo ni ukweli. Na wakati unaona barabara imenyooka kabisa, huo pia ni ukweli. Sasa wapi utakapokwenda kufeli ni kuwasikia watu wako wa karibu. Wakati umelitema wazo lako kwa watu wako wa karibu, unataka watu wako wa karibu wapate kujua wewe unafikiria nini, wewe una mpango gani, wewe wapi unataka kwenda. Watakuja na mawazo yao, hakika hayatafanana na ya kwako kabisa. 1% wanaweza wakaja na wazo la kuongezea kutoka kwenye wazo lako ambalo pia halitakusaidia. 99% watakuja na wazo la kukupinga kwenye kile ambacho wewe umekitengeneza, na huo utakuwa umaskini wako. Sasa watu gani rahisi sana kutengeneza wazo? Ni wale watu ambao labda ni familia uliozaliwa nao kwa baba na kwa mama, au ni familia ya mzunguko wenu wa familia au ukoo wenu, au watu waliokuwa na wewe kuanzia utotoni mpaka ukubwani, au watu uliowasogeza karibu mno. Hao maana yake tayari wanakuchezea, wana uwezo mzuri wa kucheza na wewe, na wakijiamini kwamba kuna kitu wanaweza kukushinda. Litakuwa kosa kubwa sana endapo hutolisimamia hilo wazo lako. Lakini kama akili yako ikielewa hili darasa, unatakiwa kuwa mkomavu mkubwa sana. Kwanza, hauna sababu ya msingi ya kwenda kulitema wazo kwa watu wako hawa wa karibu. Maana yake watalikatisha tamaa. Acha waliona ukiwa unatenda. Hakika kila mtu aliye mbele ya macho yako zaidi ya baba yako na mama yako au mtoto uliyemzaa, wengine wengi hawataki kabisa uwazidi katika uchumi. Lakini vile vile inawezekana ni baba au mama au mtoto uliyemzaa au mke au mume au hata ndugu jamaa rafiki, anatamani uende, lakini uwezo wa akili yake si sawa na ya kwako. Huenda yeye akatia uoga katika wazo lako, itakuwa kosa lingine hilo. Sasa ndo maana mimi nimekuambia hauna sababu ya wewe kwenda kuwaambia wazo lako, kulitema lile wazo, ila tenda, waone ukiwa wewe unatenda. Hiyo itakuwa nzuri sana katika maisha yako. Na baada ya kuwa una maamuzi mazuri na akili nzuri ya kutenda, utawaona wale ambao hata wewe uliwahisi kana kwamba ungewaambia wazo lako wangelipinga, utawaona wakilihitaji, wakilifuata, wakilihitaji kwa kina hasa, walijue na wao walitende. Yaani kwa mfano, umegundua biashara fulani, utaona yule ambaye pengine ungewahi kumwambia kabla, bwana nafikiria kuuza majani ya chai, atakwambia hiyo sio biashara. Lakini baada ya wewe kuuza na kufanikiwa, utamuona kwamba huyo mtu anakufuata, uliwezaje kuuza majani ya chai na unakuwa na mafanikio, unayatoa wapi, sina nini, ili ajue na yeye atende. Lakini kabla ulimuona kana kwamba huyu ningemwambia asingekubaliana. Sasa akili yako ndo inaweza kukupa uoga na ukawa maskini, na akili yako ndo inaweza kukupa ujasiri wa kuwa tajiri.
Akili yako tu, na kama nilivyokuambia akili ni mdomo, macho, pua na masikio. Sasa wewe hapa leo hii ndugu yangu, nakupa darasa katika YouTube yetu hii ya Allykk TV ili uwe na akili bora ya maamuzi katika akili yako. Cha kwanza kabisa lazima uamini kwamba chochote unachotaka kiende kwenye mafanikio lazima kiwe na lawama kwa watu wako wa karibu. Endapo utaiogopa lawama kwa watu wako wa karibu, basi wewe si wa kwenda. Ila ikiwa wewe ni wa kwenda, basi watu wako wa karibu lazima wakulaumu wakati wewe umeamua kufungua miguu ya kuondoka. Ni mfano tu, umekaa kwa baba na kwa mama ambao wanakutuma, unawahudumia nyumbani, alafu umeamua kuondoka kuishi mbali na wao. Watapenda, watatamani ubakie. Mfano tu, umeajiriwa mahali, labda kama hizi ajira zetu za uongo na kweli, kwa mtu fulani amekuajiri nyumbani kama kijakazi wake, alafu wewe umeamua kuachana na yeye, umepata wazo la kuachana na yeye ukafanya jambo lako, na yeye alishakukubali wewe kwamba unamtumikia vizuri. Unafikiri atakubalia wewe uondoke? Hawezi kukubali. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba ufikirie wewe mwenyewe peke yako chumbani kama nilivyokuelekeza, na kisha ukatende wewe mwenyewe peke yako, na cha tatu ukafaulu au ukafeli wewe mwenyewe peke yako. Kwa ukifeli ni wewe, ukifaulu pia ni wewe, na ukifaulu utaona wanavyokuja. Haijalishi ni nani atakayekuja, ila tu watu wako wa karibu ndio atakayekuja. Manake hawezi kuja mtu wa mbali, manake akufahamu. Akikukuta unafanya jambo fulani, anaamini kwamba uliwahi kufanya hicho siku nyingi. Yaani tuchukulie leo hii, naenda mtaa usiofahamika, kafungue biashara. Mtu pia ambaye si wa mtaa huo akaja, atakuona kama wewe ulikuwa hapo siku nyingi. Ni yule aliyekuona pale unafungua leo ndio anajua ulifungua leo, ila huyu anayepita njia anaona kama ulikuwa hapo siku nyingi. Sasa mtu anayekujua ndio anajua chanzo chako, na alipokijua chanzo chako alikijua kwa madharau. Yale madharau alitamani uishi pale pale ili yeye aendelee kukudharau. Lakini unapotengeneza wazo na unalitekeleza wazo lako, linamfanya yeye aumie. Kwa nini yeye hakupata wazo kama la kwako? Kwa nini yeye hakuwa wewe? Hicho unataka ujue. Sasa namna ya kupata mawazo na kuyatumikia mawazo yako ni ujasiri unaotakiwa kujivisha wewe katika moyo wako na fikira zako. Ujasiri huu utaufelisha wewe kwa kuwafuata watu ambao hawana wazo lako. Unataka watie neno katika wazo lako, halitakuwa neno la matumaini, litakuwa neno la kukatisha tamaa na la kukuondoa kabisa katika wazo ulilolijenga. Usiogope kupambana mwenyewe, jivishe ujasiri. Kadri utakapojivisha ujasiri, hakika kuna masaa 7 kwa siku yenye maana. Kuna siku 7 kwa mwezi zenye maana ambazo ni wiki moja, ambazo hizi wiki moja zina siku 7, malaika 7 kwa 14. Malaika hawa 14 ndani yake kuna malaika wawili wasifahamika kwa herufi. Lakini nikakupa kwa mfano, kuna malaika namba 1 A, M na Y, kuna malaika namba 2 B, N na Z, kuna malaika namba 3 C na O, kuna malaika namba 4 D na P, kuna malaika namba 5 E na Q, kuna malaika namba 6 F na R, kuna malaika namba 8 H na T, kuna malaika namba 9 I na U, na malaika namba 10 J na V, na malaika namba 11 K na W, na malaika namba 12 L na X. Hizo herufi 26. Hapo katika wiki moja tumeiacha Jumapili saa 8 kuna malaika asiyekuwa na herufi, na Jumatatu saa 8 kuna malaika asiyekuwa na herufi. Sawa sawa. Kumbuka hizo malaika ukihesabu katika 14 kwa 14 nyota 12, Ukajumlisha 12 kwa mahesabu nilokupa, utagundua kwamba hawa wawili ndio walistahili kuwa na zile herufi mbili, lakini hapo nyota zingekuwa 13 au malaika 13. Ila kwa kuwa nyota ni 12 au malaika ni 12 wa dunia wenye nguvu, hapa sasa ndio wale wawili wapo kwenye ujazo wa kuwa wasaidizi kwa wenzao, isipokuwa hawana watu maalum katika herufi. Sasa siku 7 au masaa 7 ni kutumia nguvu yako vizuri inayozunguka katika dunia. Na endapo utakuwa na wazo zuri na ukawa na ujasiri mzuri na ukawa na maono mazuri unayoyatendea haki, hakika utafanikiwa, utaupata utajiri wako. Kwa kuwa umesimama vizuri kwa wiki nzima, kwa masaa 7 kwa siku 7, kulitenda wazo lako, iwe kwa nguvu, kwa akili, kwa kulifuata kwa miguu yako, kwa kila hali, tegemea 80% wewe umefanikiwa katika hilo wazo lako. Ila kwa kuwa kwa wiki nzima unatenda siku 2, unaacha siku 5. Kwa siku nzima unatenda masaa 2, unaacha masaa 10. Wewe hautafanikiwa katika hilo wazo lako. Na kwa kuwa umekuwa binadamu mwenye kuogopa lawama, hautoenda kwenye wazo lako. Na kwa kuwa ni binadamu unayetegemea kusifiwa, hautoenda kwenye wazo lako. Ila jisifie mwenyewe kwa matokeo yako, jilaumu mwenyewe kwa matokeo yako, utakwenda kwenye wazo lako. Ishi hivi, hakika utafanikiwa. Huu ni utajiri ambao unazaliwa nao siku ya kwanza ulipozaliwa. Waliokufelisha katika kutengeneza akili ya utajiri wako ni wale waliokuchagulia jina pasipo kuzingatia. Hao ndio watu ambao wamekufelisha. Lakini kama wangezingatia wasingekufelisha. Zingatia hili ninalokufundisha. Mimi ni babu wa mila na desturi katika mizimu ya King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania. Namba za simu ni 0765559042. Napatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram kama Allykk.